Yes, hello ladies and gentlemen from wherever you are. Welcome back to my YouTube channel. Karibuni sana popote ambapo mlipo. This is GuJere Media. Kwa hivyo siku ya leo pia ama jioni huu wa leo pia niko live. Niko na mgeni hapa ndani ya studio tuweze kuzungumzia moja mbili kuhusiana na jambo ambalo nimeweza kuwajulisha hapa mbeleni. Tulisema kwamba who is most loyal between a man and a lady. Kwa hivyo itakuwa open discussion, opinion ya kila mtu itakuwa respected. So from wherever you are, karibuni sana. I'm very sorry for lateness kidogo, si mnajua African time kidogo tulichelewa, lakini ni kidogo itilafu ya mitandao, lakini kidogo in the next 5 minute everything itakuwa sawa. Na on the other side naona mgeni wangu pia yuko tayari ili tuweze kuchambua topic ya leo. Kwa hivyo from wherever you are, kama uko ndani ya kaunti ya Marsabit, nje ya kaunti ya Marsabit, kama uko upande wa Nairobi, popote ambapo ulipo, kama pia uko outside country ya Kenya, uko upande wa Uganda, Tanzania na pia nchi jirani ya Ethiopia, popote ambapo ulipo na kukaribisha, karibuni sana, karibuni sana. Gadiadara afaan keenya kanaan leelisan dhiyeessa warri qoonqotan dhaga'uu jirtan cuftinuu na wakaribisha, karibuni sana. Kwa hivyo kwa hiyo side ingine nitapeana nafasi kwa mgeni wangu siku ya leo aweze kujitambulisha, alafu tuweze kuanza. Karibu.
Asante sana Gujere. Kwa majina naitwa Daki Duba. Sijui tutaongea lugha gani, lakini tunaweza chambua, tunaweza mix ndio at least tuweze watu wengine waelewe. So mimi ni student wa psychology and today we are here to discuss about relationship issues.
Yes. Aha.
I'm not perfect in relationship, but I can share what I learned all along, and I hope we will learn from it.
Yes. Okay. Asante sana, asante sana Daki kwa kuwa mgeni wangu siku ya leo, kuweka shughuli yako yote kando na kuweza kukubali niweze kukuhost usiku wa leo tuweze kuzungumzia hiyo topic critical. Kwa hivyo mtazamaji, popote ambapo ulipo, feel free, tutawapea nafasi ya kuweza kuuliza maswali tukiwa tukiendelea na hii discussion, na ile maswali ambayo utauliza kwenye comment section nitaweza kuionyesha kwa screen, alafu tutajibu kama ni swali ama kabla kama maybe ni jambo ambalo ungetaka kuongezea. Asante sana. Kwa hivyo wacha tuanze hapo kwanza. Mambo za relationship najua kila mtu si new kwa kila mtu. Juzi, hata si juzi, just some month ago, my cousin alikuwa amekosana, ni kijana mdogo wa class 6 ama ni 7, alikuwa amekosana na jamaa mwingine, na mimi nilifuatilia hiyo swala, alafu ikasemekana walikosana juu ya girlfriend. Wa? Na wakati huo mimi nikiwa class 7 ama class 6 hapo nilikuwa nafuata tu moon.
Classic.
Mimi sijuangi hizo mambo za mapenzi nini, lakini najua kila mtu anajua ni nini, anajua ni nini. Kwa hivyo tumepata kwamba watu wanaingia kwa relationship, relationship ina last for a month, a year, wengine inaenda 2 years, wengine inaenda 3 years, 4 years. That is why tunapata a lot of divorce kwa marriage, watu wengi wanaachana. So kwa upande wako tu, najua umesema you are not so perfect mambo za relationship, lakini kidogo kidogo utaweza kutuelezea ni wakati gani mtu anafaa kuingia kwa hii relationship kwanza, kwa maoni yako tu.
Naweza ongea lugha gani? Sitaki kumix mix sana.
Unaweza mix Kiswahili na Kiingereza ama?
Okay, sawa, okay. So, okay, I feel before I even say anything, whichever point I'm going to talk about, or maybe whatever I'm going to discuss, I want my viewers to know that it's not my relationship that I'm talking about, or maybe I'm not here to attack the person I'm dating, or maybe the person I've already dated or anything. So this is just an open forum. We are here to learn and we are here to share.
Yes.
So in case maybe even my points might hurt you, or maybe you feel my point is not what you are expecting, just in a positive way, put it in comment section, we can talk about it. So onto my point, I feel the issue of this issue of relationships and stuff, most of the people start too early. Class 7, that is too young for that. Huyu mtu hata hajajijua anaanza relationship kufanya nini? What I usually believe, you have to first know yourself before you know any other person. Ukijijua ndo unaweza jua mtu mwingine pia. Na kama unajua everything about yourself, if you can handle yourself, if you can handle anything around you, you can handle even someone else. So I feel it's important for you to know everything, to know even the person that you want in life. Because it takes also that courage.
So kwanza unafaa kujijua.
Unafaa kujijua. Kama hujijui utajua mwingine aje, surely.
Unajijua aje? Hebu unajijua aje?
Kujijua, for example, kama like mimi kama Daki najua chenye nataka. From what I want, what am I expecting? Unaona? And there is a statement that says you attract who you are. So character yako na character ya mtu mwenye unampenda ama mtu mwenye mna date kuna vile zinakaribiana sana, kwa sababu you attract the person you are. So we ukijidevelop, ukifanya like personal development, you read books, you study, you know everything about relationships. Yeah, you get exposed to the outside world. You learn from people who are in relationship, especially the relationship that fail. You can learn like why did this fail? You can easily share with anyone, and even marriages, because I understand what happens in relationship is what happens also in marriage. So knowing yourself first begins with what you want and what do you want from this person. And if you are not getting that which that you want, of course you cannot even start the relationship. So I feel even after high school, someone is not really mature enough to handle relationship. And that's why you find that sijui kama Gujere we ulikuwa kwa hiyo situation, una chat na watu sana ukiwa high school. Sai hata ukiulizwa, do you even remember those people?
Yeah.
No. But that is just a stage. Yeah, that is a stage that you need to go through. And you have to know, even after high school, you are not mature enough to start any relationship, except a relationship that you have with yourself.
Hata kwa high school, hata after high school.
Yes.
Hata after high school inakuwa noma.
After high school, okay, it depends with the speed of this person.
Yeah.
Maybe ushamaliza high school, umejifocus kidogo, unajua chenye unataka, maybe the timeline yenye unataka hiyo marriage imekaribia.
Unajua, okay.
So for that kind of a person, it's okay. But for those who haven't really figured out what exactly they want out of that relationship.
Okay, who are those whom you are addressing directly? Ni dem ama ni jamaa ndio? Nani hafai kuwa kwa relationship even after high school? Wote ama ni both? Ni
Wote wote. Hapa hakuna kubagua. Even if you are a man, if you are a man, what you want, and if you are a lady, what you want, it at the end of the day it's just one and the same. Kwa sababu hakuna relationship iko important than the other. Both of the parties are involved in this relationship. So wote wanafaa kujijua na wanafaa kujuana.
Asante sana, asante sana. Kwa hivyo umenielezea ya kwamba mtu hata after high school bado hayuko matured, na before uingie kwa relationship, we kwanza unafaa ujijue. We mwenyewe unafaa kujua character yako, ujijenge ndio uingie kwa hii relationship.
Exactly.
Okay.
And by the way, there is this issue, mwanaume lazima anafaa kuwa more established than a lady before he starts dating. What do you say about that?
Okay. About?
Mwanaume kukuwa established than the lady he's dating before he starts that relationship.
Okay, unajua sasa Watu hata wakitaka kuingia kwa marriage, nani anaenda kuomba msichana?
Mwanaume.
Si ni mwanaume ndo anafaa kuomba?
In our culture, especially in Kenya.
Yes. Alafu ni nani anafaa kuanza maneno ya kwanza ama kuambia mtu "I love you", niko na hiyo ama niko na hamu ya kukuoa na ninakupenda?
Mwanaume.
Nani anafaa kuanza hivyo?
Mwanaume bado.
Ni mwanaume. So hata kwa culture yetu tunajua kwamba mwanaume is the head of the house, si ndio? Yeye ndio kichwa ya hiyo nyumba, yeye ndio head. Unaona, yeye ndio kiongozi. Kwa hivyo first of all kujiestablish, unafaa ujue kwamba ukiingia kwa marriage, wewe ndio unashughulikia mahitaji ya huyu mwanamke, mahitaji ya watoto wako, na wewe ndio unafaa kuwa responsible, wewe ndio unafaa kuwa protective. Unaona, wewe ndio wa kwanza kuprotect your family. So that is why mwanaume ndio anafaa kuwa kwanza kuweza kujiestablish before a lady. Mi hivyo ndivyo naona. Yes. Lakini on the other side, unajua si lazima ni tuseme sasa ni mwanaume ndio anafaa kujiestablish, sasa msichana hafai kusoma. Yeye pia anafaa kusoma, I bring something on the table. Unaona?
But at the end of the day, GuJere, at the end of the day, a man must be ahead of that lady.
Wengine yeah.
If not, he must be doing something that can make him reach her.
So Daki, nikuulize
Uliza.
kwa sekta yoyote ni nani anafaa, yani inamaanisha hata kwa masomo anafaa kuwa head?
Sisemi. Unajua nilisema establishing. Establishing sijamaanisha anafaa kuwa ahead of the lady in terms of let's say in terms of education, in terms of business, in terms of anything.
Education.
No. Kuestablish inamaanisha mentally, can he lead this lady? And then in terms of ideology, in terms of what he can bring to this house, in terms of like being some steps ahead of the lady. That is what I'm meaning, like to be established. At least you have taken some steps. Yes, the lady can be ahead of you, let's say in education, but you're also ahead of this lady in other sector. Yeah.
Okay. So who is supposed to bring something on the table?
Hmm?
Nani anafaa kuleta ama who is supposed to bring something on the table?
Nani? Let me not give the old mindset. Of course, the man should lead the house and he should bring everything to the table, but the lady must be of his support. Anafaa kuwa at least anamsupport. So maybe let's say zamani tunaweza sema lazima like mwanaume alete kila kitu kwa nyumba nini nini, and then mwanamke atakuwa tu anakaa kwa nyumba akitafuta vitu zingine ama akifanya kazi ya hiyo nyumba, analea watoto, like just the house chaos, unaona? But sasa in this generation, unajua there is something that there is improving in generation yenye ilikuwa imepita huko 1980s na hii ya sahii, it's totally different. Sahii ukiangalia vitu za zamani, even in terms of let's say expenses nini ziko different sana than now. So we must improve even in our relationships, even in our marriages, tunafaa kuimprove na generation. So in this generation, if a man just stands on his own, na yeye akianguka, he doesn't have any other support, kwa sababu bibi yake labda ako kwa nyumba, anafanya kazi ya nyumba, analea mtoto. So huyu mtu anafaa kuwa na at least a very strong support system whereby business yake ikifail kidogo, someone is bringing another one up, unaona? So I feel like there should be that support system in the house. Isikuwe tu ni mwanaume anafaa kuleta kila kitu kwa nyumba.
So wale ambao wanangojea waseme ya kwamba mi nataka jamaa mwenye ako na gari, we mwenyewe unafaa kuwa na gari yako. Tuseme hivyo.
Exactly.
Kama unasema ni unataka mwanaume mwenye ako na pesa,
Unapaki gari yako, unapata mwingine akiwa amepaka hapo.
yes, ndio msaidiane. Kama ile ingine haina petrol ama ile ingine haina, iko pancha imeharibika, tunaenda na yako. Kama yako iko na shida, tunaenda na yako. So hakuna story ya
Ama unauliza, "Babe, leo tuendeshe gari ya nani?"
si ati unasema wewe unataka mwanaume ako hivyo na we mwenyewe uko down. We mwenyewe unafaa ujijenge, unafaa kuwa kwa hiyo level ndio uweze kupata the same thing ama even more than something you expect from mwanaume. Asante sana kwa hayo.
Yeah.
Kwa hivyo wacha tuingie deeply kwa hiyo topic yetu ya leo, kwa sababu unajua kidogo tumeguzia guzia ni nini tunafaa kufanya, ni nini unafaa kuwa nayo, nani anafaa kuwa hivyo, lakini tumeuliza swali ni between a man and a lady, who is most loyal?
Karibu.
Nani ako loyal sana? Najua sasa ita bring a lot of italeta a lot of contradiction, but at the end tutajua ni wapi tutajaribu.
Yeah.
Daki is not here, she's not here to support a lady. I'm not here to support a man, to support anyone.
Exactly.
Unaona, we will talk from the experience and also we'll talk from what as at now we are going through as this generation ya sahi, si ndio? Kuna mtu mahali alikuwa ameniambia hivi, alikuwa amesema kwamba your future wife is somebody's girlfriend.
What?
Nikasema tu, nilishangaa tu vile wewe ulishangaa, nikamuuliza, "What? How?" Alafu akasema ebu ulizana wale ambao wameolewa ama wale ambao wameoana, amekuwa ex ya watu wangapi?
It happened.
Umewahi pata mtu ameingia kwa marriage bila kuwa heartbroken, bila kuachana na mtu?
Yeah, it happens, by the way.
Eh? Kuna mtu ambaye unapata tu perfectly ameingia tu hiyo nini ikawaki ikakuwa sawa.
It happens.
Inaweza kuwa iko, inaweza kuwa iko, inaweza kuwa iko, lakini
To some extent, yes. We are here to represent everyone. So kuna bado wanaingia marriage kama hawaja go through any other relationship.
percentage iko ndogo. Yes. So kwa sababu tunasema majority wins, ni percentage ndogo, si ndio? Tukiongea ukweli iko, hatuwezi sema hawako, wako, si ndio?
Yeah. Sure.
And then the reason, sasa tuongelelee hiyo percentage kubwa. Watu wanapata wameingia kwa relationship, then hiyo relationship inafika place wengine inaisha ikiwa a month, ingine a second or a year or unaona inakaanga hivyo ndio inaisha.
Yeah.
So ndio tunataka kujua nani ndiye sababu, nani ameweza kuwa sababu ya hao watu wawili kuachana, watu kuachana, kuwa heartbroken. Mwingine anasema ho, kuna watu nje wanasema, "Ah, I've given up, mimi hata mapenzi nimeachia wadudu." Eh? Ya Afrika ni kuokoleana, ama mapenzi ni ya huko huko wazungu, ama mapenzi nimeachia wanyama wengine, kwa sababu kwa sababu ile jambo ambalo ameweza kupitia. So hata ukitaka kuleta comment yako usilete kwa sababu uliachana na mtu, unaona, kwa sababu huyu mtu uliachana, useme kaa we ni demu umeachwa, ukasema, unajua mwanaume ndio anafaa anakuanga ni ndio cheater, eh?
Yeah.
Yeye ndo akui loyal, that is why imefanyika hivyo na hivyo. We maybe umeingia kwa relationship ambao wewe na huyu mtu hata hamsikizani ama you are not in the same lane, unaona, in the same lane, that is why maybe mliachana.
Yeah.
Tunataka kujua ukweli iko wapi. So kwa upande wako, watu wakiingia kwa relationship na sababu kuu ni gani ya watu kukosana ama watu kuachana, kwa tu opinion yako?
Okay. English ndo iko better for me than Kiswahili.
Sawa sawa, mimi nitawatranslatea kwa wale ambao labda maybe hawaelewi. Sawa, endelea.
Okay. What I can say about that, first of all, I can't say a lady could be a cause and I can't say a man could be a cause. It's the character.
You can be a lady, character yako ni potofu. You can be a man, character yako ni potofu. And you can, like inaweza fika a point, you cannot maintain things. And if you can see most of the breakups, it's misunderstanding. If communication could happen, people wouldn't break. Let's say if, for example, we are dating and things happen, and maybe I assume that you are the one who caused that. And from your side, you also assume I'm the one who caused the same. So the issue here is the communication that failed, not the relationship.
Okay.
And there is also this issue of waiting on this other person. Things has went astray. You are not communicating with me. I'm not communicating with you. You wait for me to call. I wait for you also to call just to solve the same issue. Then at the end of the day, nobody is calling. And now pride comes in. We unajiona sana, like unajiambia, si yeye pia ako na simu, mbona asinipigie? You are also there saying, si yeye ako na simu, mbona asinipigie? So at the end of the day, who is calling the other? Unaona?
Hakuna, inabaki tu hivyo.
So yeah, even the pride can cause relationship breakups, can cause divorce.
Yep.
Communication can do that. And from the perspective of maybe a lady and a man being the cause of the breakup, any can be the cause. And it's not them that caused the relationship to break up. It's their character.
Okay.
And their character is determined, yes, it's determined by their own principles.
Characters in?
Do you even, your personal rules, do you even have it? Do you even have boundaries as a lady or maybe as a man? Do you have boundaries? Whereby if your partner can cross that boundary,
Okay, napata kidogo Daki ametoka hewani kidogo. Daki, unanisikia? Hello? Aha. Kidogo naona okay. Unaweza tuia radhi mtazamaji. Naona kidogo kuna itilafu upande wa Daki, lakini naamini ya kwamba atarudi. Are you okay? Kidogo umetoka hewani.
Oh, ni mimi nimepotea.
Wewe umepotea, lakini you are back.
Oh, poleni. Okay. So I was talking about the Nimepotea tena.
Uko hapo kwa character. Uko hapo kwa character. Uko sawa, hujapotea.
Okay. So I was talking about the issue of breakup, where you, because of the issue of this person can also cross your own boundaries and this other person can cross your own boundaries. Then if the person can cross the boundaries, you cannot worry about that. But if you have a boundary, if you have a principle in your relationship, if you know what you want out of this relationship, some people can just date for no good reason.
Okay.
They just date for, let's say, pleasure.
For fun.
But maybe this other person is serious. This other person is following their own principles. So at the end of the day, if you are not meeting the needs of this person, I'm not saying the needs of the quoted needs, because we are talking about relationship, not marriage. So if maybe this person can cross your boundaries and they cannot meet your needs, then there is nothing like you can stay there for the name of relationship. So it must have also plans.
Okay, unajua Daki, Yes. Lakini unajua kila mtu anaingia kwa relationship for a reason. Na kuna expectation fulani mtu anaingia kwa relationship.
Yeah.
Unaona? Let me tell you about my experience. Mi nilikuwa, sitasema ni mwaka gani, lakini kuna time niliingia kwa relationship, eh? Alafu
Hata mimi nitasema yangu.
then huyu lady nilimwambia, yani on my side Mi nilikuwa high school hiyo time sikuwa serious. Yani saa hii ndo hata najihurumia. Niko high school na mimi mind yangu iko kwa marriage, mambo za marriage.
What?
Alafu huyu dem, I remember the day that time tulienda date, alafu tukakaa tukizungumza. Mi nikasema, unataka first born wetu akuwe boy or a girl?
First of all.
Mtoto wa kwanza unataka akuwe boy or a girl? Yani nilitaka kuleta hiyo argument. Unajua hapa sasa watu wakiingia kwa mapenzi, mtu anaanza kuulizana, mi nataka boy, mi nataka a girl, oh hivyo. Sasa mi nilikuwa nimeexpect hivyo, sawa? Kumbe dem the things yenye amenijibu ama ile majibu alinipea ilinipiga character development ile hakuna. Aliniambia mimi nitakuwa tu demu wako for a moment, for a time. We nikiona unanibamba tutaendelea, kama unibambi wa hivyo. Si lazima ati tukue kwa relationship nioe. Unaona? But that is it.
So hakuwa na any plans yeye.
Ni mzuri kuambiana hivyo. Yeye hakuwa na plan ya future, mimi ndio nilikuwa na kiherehere ati oh nikuwe na future na yeye, unaona?
Uligundua aje sasa baadaye?
Si aliniambianga tu hivyo directly, hata hakunificha, aliniambia mimi afaan Booranaatti na kanet ana gumdubraa kana girlfriend ante ta'a malee sio agum dubraa wakati tu niko dem tu ndo nitakuwa tu girlfriend yako, lakini maybe kama ako kwa hii live una watch, I'm so grateful for that.
What?
Namshukuru sana kwa sababu si ana team aliniambia mapema vile aliniambia, mi pia nika change mind yangu.
Yeah.
Anabati the reason mi naonanga watu wanaingia relationship with an expectation. Kuna mwingine ako serious anataka hii lead to marriage ama wakuwe na future na huyo mtu. Kuna mtu tu hapa, maybe kuna mtu hapo amenipenda juu niko na mali, juu nakaa poa, juu maybe natoka kwa familia ambayo imejulikana, unaona? Ananipenda kwa sababu hiyo, na hiyo kitu ni kitu inaishanga. Unaona vitu kama hizo ni kitu inaisha. Pesa unakuwa nayo, kesho hauna.
Yeah.
Urembo unaweza pata umechomwa, hiyo urembo utoke, mtu anaweza kukuacha.
Inaisha.
Lakini love yenye nafaa kuwa ni love yenye maybe you are focused together na pia expectation yenu ina meet. I don't know, sijui love inadefiniwa aje, lakini
Can I tell you something about love?
ile kitu Okay.
I said I'm not an expert. I can share what I learned.
Sawa.
Sindio? There is somewhere I read, it says, love is not what you feel.
Yes, endelea.
Love is what you do. So in simple terms, people think what you feel is love. But in real sense, the love is what you do, the action beside what you want at the end of the day.
Okay.
Yeah.
Love is action.
Yes, it's not what you feel, it's what
Sasa mimi nitashow dem yangu na action aje au how? Hebu niambie kaa wewe ni dem yangu nikushow na action aje na kupenda.
Okay. You see, the love languages. And the love language, it's not what you talk, it's your action.
Kabuju bujuniti.
Let's say, gift.
Okay.
If you love this person, gift si lazima hata ikuwe vitu kubwa kubwa. Unaweza enda tu pluck hata kama ni kaflower kadogo from the street.
Aha.
You can pluck a small flower from the street and then uende umwambie I love you. And that, you see that small gift, that can mean a lot, especially to the lady. So it's those little stuff that really matter.
So si lazima ikuwe vitu kubwa kubwa.
Ukiweza ni sawa, unaweza peana gift kubwa kubwa, but kama labda kiwango yako haifikii hiyo mingi mingi ama the gifts zenye ziko expensive, you can give what you want, what you can afford.
Okay.
So that's one, the issue of gift.
Aha. Aha.
The other love language, what you tell this person constantly. Do you encourage this person? Do you even want the best for them?
Okay.
Do you compare this person with someone else?
You see, if you compare, yes, it applies to both of them.
So this apply to both of them. Unajua wewe ukisemanga maybe wengine wanadhani ni jamaa ndio anafaa kufanyia dem.
If
So both of them.
si jamaa peke yake, you can do that to a lady, you can do it to a man.
Okay, nimekupata. Okay.
Yeah. At the end of the day, it's the action, those little action. So I was talking about the issue of, let's say, just giving what you can afford. This person, if maybe you tell them those sweet statements, you tell them how best they are, you tell them even if you are talking to the heart, not the face.
Hata kama yeye si mrembo lakini unamwambia tu, "Ah, guy unakaa poa."
Hata kama si mrembo unamwambia you are so beautiful, or maybe you are very handsome.
Yes. Aha.
But the moment you try to compare this person with, let's say if it's a lady, you try to compare her with another lady, you are done. You are like trying to reduce the level of love that you have for this person.
Ah. Na pia kusikiliza watu wengine pia.
And the other that
Sawa, sawa, endelea, endelea nisikukatize.
yeah, kusikiliza watu wengine in what capacity? Kabla niendelee.
Sasa kusikiliza, unajua sasa maybe mi niko na friend ama wewe dem uko na friend. Wewe ni dem wangu na uko na rafiki wako wa dem, sawa? Alafu huu dem maybe anitaki. Unaona inasema beauty lies in the eyes of beholders, si ndio? Lakini beholders wengine acha tu. Sawa sawa. Beauty lies in the eyes of beholders, si ndio?
And then, yeah.
So kuna kitu wewe maybe umenipenda kwa sababu pua yangu nakaa vizuri, ama kwa sababu ya macho yangu, kwa sababu ya lips yangu, ama something tu imekufurahisha about mimi, si ndio?
That is okay, GuJere.
Na hiyo kitu yenye imefura
Let me not allow you to maybe jump to other points.
Okay.
You are explaining me on crush.
Explaining what?
Like what you are telling me, like if maybe someone loves my eyes, they love my lips, they love my physical appearance, that is crush. And crush,
Ni sawa, ni rush, lakini si lazima unajua, hata kama unajua unapenda huyo mtu, lazima kuna something unapenda tu hata from physical appearance pia.
of course, yes.
Nani apendi dem mrembo, nani apendi jamaa mcute? Lazima unapenda hiyo pia iko. Yeah, lazima si laki, si kitu main, si kitu main. Unaona? Si ati amenipenda kwa sababu ya pua, nikikosa hiyo pua pia atanipenda tu.
It sounds.
Unaona? Ni sawa, but lazima itakuanga, lazima there's something unapenda about your girlfriend yako, si ndio?
I understand you now.
Alafu somewhere someone hata hapendi anything from wewe. Unaona kuna kitu wewe inakufurahisha na kuna mtu anakufurahisha na mtu mwingine haimfurahishi. So maybe your friend anakuambia, wa, huyu ndio mtu wewe una date. Aki, you deserve better.
What?
That is something yenye na kill relationship, si ndio? Sasa wewe hapo unaanza kustress, unaanza kusema, hey, wewe una kijana, unaona Gujere ako na kitambi, wewe unahitaji mtu ako na six packs vile na hii urembo yote. Hey, wewe unahitaji mtu uko na pesa, wewe una hapo ndio sasa mtu ndio hiyo ameanza kukuitisha, babe, fanya hivyo, fanya hivyo. Wewe maybe hata uko busy, kazi yako hata ikupei time ya kuenda kufanya exercise ndio ukuwe na hizo vitu sita yenye yeye anataka.
Wow. Because of what they had from outside.
Yeah, that mostly ina kill. Bado hatujaingia kwa nani who is most loyal than the other. Mi nitapeana opinion yangu na
I know most of my viewers are waiting for that answer. Previously, we had a very deep conversation with my WhatsApp contact viewers, and I really loved how they were challenging me, and I must say I learned from them. And when I posted that the poster on my status, everyone was like, they want this time to at least see what I can say about that, see if a man is loyal or a lady is loyal than the other.
Okay. Wacha tutamalizia na hiyo ndio tuweze kupata pia opinion ya watu wengine.
Okay, let's go ahead.
Naona ma comments zimejaa, before nionyeshe kwa screen, watu hata washaingia ndani, but before tuingie ndani, Unajua okay, milimila nkesabane dani.
Mm.
Ndio tuweze kujua before hata tuseme who is loyal and who is not loyal, tunafaa kujua hii mapenzi kwanza, nani anafaa kufanya hivi na hivi na hivi, ndio tuingie kwa hiyo mapenzi kabisa, sawa?
Mm. Exactly.
Sasa mimi nilikuwa nimesema hiyo pia inamaliza kusikiza vitu za watu wengine vile wengine wanasema inamaliza.
Mm. Mm.
Na kitu ingine yenye inamaliza from experience, mi nasema wacha tu mimi niseme tu yangu, mi nakwanga mtu jealous.
Mhm.
Unapata dem anaongea na rafiki yangu ama yani kuongea si shida, lakini kuna vile anapeana attention yake yote kwa rafiki yangu, vitu zee anafanya. Mi sitaki mtu kama huyo, utanikosesha usingizi. Unaona, mimi nitakosa usingizi, nianze kukuuliza maswali, mbona umefanya hivyo?
Mhm.
Unaona, kuna vitu wewe unapenda na kuna vitu mtu mwingine hapendi, so hiyo pia unafaa ujue.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona hii story ya mtu kuitana bestie bestie hivi
Mm. Sitaki kuimba lakini kuna song nani alisema Meja.
ya de Yes.
Yeah.
Na hata leo nilikuwa kwa mat, nilikuwa
Najua our viewers can easily connect.
yes. Hii siku hizi ni kubad.
Mhm.
Yes, hiyo sasa.
Hii ya story ya mabesti weka kando.
Sasa
I know they can connect.
hiyo ni noma. Mi kwa upande wangu nasema kaa wewe mtu ambaye unampenda ni poa uintroduce kwa marafiki zako, pia unaweza introduce kwao, lakini not all of them.
Mm. Mm.
Unaona? Mi maybe niko na dem, lakini kwa inbox yake kuna wanaume wengi wanampenda, si ndio?
Mm.
Kuna wanaume wengi wanamfuata na kuna wanaume wengi wanampenda.
Yeah. Mm.
So
Mm.
pia kuintroduce inasaidianga, lakini isipite boda.
Mhm.
Unaona, mi sasa mi nikiintroduce, mi niseme I'm dating Daki, even my friend akikuona place ama hata akikupenda, kuna vile atasema huyu ni ya Jeremy, huyu siwezi mwambia anything.
Mhm.
Lakini kuna vile
But hiyo Gujere, hiyo inakuja ita narrow down to the character of this person. Let's say this person can introduce you to someone else. Let's say if the person you are dating can introduce you to their friends, that is okay. Actually, that is one of the love languages a man can show to a lady.
Yeah, mi unajua mimi sijakataa.
And there is a book. There is a book that's called Act Like a Lady, Think Like a Man. For any lady who is watching this, I dedicate that book to you, and it's easier for you to understand a man without even him saying anything to you or maybe lying. So now, if you introduce your girlfriend to your friends, it's her character that will matter, not the behaviors of those friends around you.
Yes.
Mm-hmm.
That is true. That is true. Na inafurahisha sana. Mimi sasa nikikuja nipate dem na marafiki zake, ama nikuje na dem yangu, nikuje kuambiana maybe in that place yenye watu wako, kuna maboys, kuna ma girls, kuna wasichana wako, mostly wasichana on our side.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa ina matter sana. Nikipata kuna wasichana wengi na kuna wengi wako warembo nini, oh, mi nikikuja niwaambie she's my girlfriend, huyu ndiye mama ha? Na ninampenda sana.
Mm.
Yeye ana feel poa akiona wasichana wako area, mi niseme ni wake, huyu ndio wangu, ata feel poa.
Mm. Mm.
Yeye pia place tumeenda na yeye ama wao ni marafiki wake, maybe ni workmates wanafanya kazi pamoja, ni kuna madems pia, kuna machali pia wako area.
Sana.
Akikuja kusema he is my boyfriend, kuna vile inanifanya ni feel poa.
Mm.
Lakini akisema akuje tu ani like I introduce, unaona mimi baadaye nikienda nyumbani naanza kufikiria what is wrong with me, ni nini hataki watu wa the world wasijue, the world wasijue.
It means the person is proud. Ama ako na mwingine, ama ako na mwingine hataki wajue.
Maybe hata kwa hao watu hataki wajue, so unaona inafikanga hapo.
It happens. It happens.
Yes.
Unaweza kuwa like uko na dem na to your friends wanajua dem mwingine, friends wako wanajua dem mwingine, but mwenye wewe unaleta ni different.
Kumbe uko peke yako.
So una expect aje huyu mtu akuintroduce?
Una expect aje? Haiwezi kuwa.
Huwezi. So heri unyamaze tu, wajue mwenye wanamjua na ukose kumintroduce, of which it's very bad.
Itakuwa noma.
You're also playing with this person's love. Na kila mtu ni mtu mwenye anabeba moyo.
Sure. Kwa hivyo wacha tuingie kwa topic yetu ya leo tumalizie nayo. Naona time pia imeenda na tumesema who is most loyal, a man or a lady?
Yeah.
Me, I'm not saying this because I'm a man, but I say it's a man. And I will going to explain myself.
It's a man. Okay.
How is it? Mi naona it's a man.
How?
Kuna place mzee mmoja alikuwa ameniambia kama there are a wife and a husband in the room, alafu simu ipigwe and then bibi aende achukue hiyo simu amfiche, she's cheating. But mwanaume akipigiwa simu amfiche dem ama amfiche bibi yake is not cheating but protecting the marriage. Unaona? Do you get?
Why is he protecting the marriage? At first place, what is even in that phone?
Okay. Unapata maybe wacha tusiingie kwa marriage, lakini kwa relationship tu hapo, tucheze tu hapo.
Sawa. Shikilia tu hapo juu hiyo ndo sahi tuko na experience.
So nikipata mimi sasa mimi naweza penda mtu mwingine before niko na dem yangu, lakini huko nje napenda madems wengine nawapenda, sawa, lakini I will not love that one more than my girlfriend. Una get? Mi naweza penda, unaona ni vigumu sana. I don't know hata viewers wenye wanatutazama watani correct kama ni wrong, lakini ni vigumu sana boy aingie kwa box ya dem kuliko dem. Okay, let me explain myself. Dem unajua
So in this case ni lady anakukatia ama ndio ukatae labda? Because of course what happens, 80% ni wanaume wanatafuta wasichana.
sisi
Acha hii generation ya sahii yenye kila kitu imeturn upside down.
ni wanaume.
So ni mwanaume anakatianga wasichana. So in this case wewe unasema wasichana wakikukatia you have a very higher chance of declining.
Huwezi decline. Ni ngumu.
Mbona huwezi?
Ni ngumu kudecline. Kwa sababu unaangalia hati yake pia, huwezi break tu hivyo.
Na labda assume you are in relationship. Msichana akukatie because of her. Okay, to some extent naweza sema msichana akikukatia pia labda amekupenda, labda amekucrushia, because we are talking about many people, I won't just put across my principles. So if a lady akukatie na wewe uko kudate, labda you are in serious relationship, if for sure that relationship is serious, hata hiyo hati yake ikae aje haungekubali.
Mimi aniambie hivyo alafu mimi namwambia I'm dating.
Of course, if you are dating.
Kwanza unafaa ujue motive yake ni gani. Amekuambia anakupenda, si ndio? Si huwezi harakisha tu mwambie, ah, no, I'm dating, I can't talk with you. Mi kwa boy sijui kama ni wrong, lakini si usiharakishe kwenda kumwambia hivyo, oh, si saa hii mimi na date, sitaki story yako, hapana. Unamsikiliza, unaona? Unamsikiliza, una accept kenye amekwambia, unaona? Alafu hivyo tu pole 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 tu pole pole hizo mambo ziishe, umalizie. Lakini kaa we ni dem alafu jamaa amekuja kukuambia hivi na hivi, at that time unafaa kumwambia no, I'm dating. Why? Because wanaume, wanawake tunajua, wasichana, wanawake ama wasichana tunajua wako na roho hafifu ama yani it is not all of them but many percentage kubwa ni hard kwao kusema no. Unaona, hata kaa si no, hata jamaa mwenye ako na akili timamu hawezi tu kuja kuambia kama maybe anajua wewe uko kwa relationship, hawezi kukuambia tu hivyo, just let us be friends. Unaona hii place yenye watu wanasema okay I'm dating, mtu anakuambia tu yes I'm dating, okay you are dating, si ndio? Let's be friends.
Hiyo kwanza inaharibu kila kitu. If you are friends, why? What is the essence of being even keeping the friendship if you know the intention of this person? This is now a trap cheating.
There's no problem. There's no problem. Jamaa akiambiwa, jamaa akiaccept let's be friend na dem akisema let's be friend, yeah, accept, there's no problem. But dem akiaccept tu friendship ya boy na yeye motive yake nyingine, utapata tu jamaa maybe mimi siongeange na dem yangu kila wakati, niko busy, unaona? Unaona, mi sasa maybe nichukue tu example yangu, mi nafanya kwa media na ile kazi mi nafanya, saa zingine narudi nyumbani saa 8, saa 7 ya usiku. Mchana yote niko busy na ninarudi saa 7, saa 8 ya usiku nyumbani, siwezi kuwa na time na yeye. Sasa huyo mwenye amemwambia let's be friend aanze kumpea time, attention, amfanyie ile kitu mimi namfanyia simfanyiangi, unakosa demu yako hivyo, unapata ametekwa. Lakini boy kumbadilisha mind yake, ama atampenda, hata yule mwingine atampenda, lakini atampenda zaidi huyu girlfriend wake. So my point is, a man is most loyal than a woman or a lady.
Okay, GuJere, umeleta the aspect of the man being busy. Okay, before niende kwa the other side, najua point yako hujamaliza. Before uende to that point, you brought the aspect of the man being too busy the whole day. Ndio? Can I ask you something in that?
Not only busy. Sawa, hiyo pia ni sawa. Hiyo pia ni sawa. Okay.
If a man is busy, of course, with the job the whole day, and let's say because of one reason or the other, he cannot reach the girlfriend. So what do you say about that? Is he too busy or it's just the issue of options? Like you are not just too important for him? Or must he call?
Jamaa akiwa busy kidogo, ebu imeni nini? Imenichenga kiasi, ebu niambie.
Oh, I was saying,
Yeah.
let me just summarize. The issue of being too busy, let's say the whole day you are in job, uko kufanya kazi, hujapata time ya kupigia girlfriend wako, nini, of course she also wants your attention. So what do you advise? Must the man continue with the same ama he should look at the options? Ni kazi option number one, ama ni girlfriend, ama which is which?
Unajua hata kama uko busy, hata kama unafanya nini, ile kazi unafanya ni 24/7, hakuna mtu anakosa time for the someone he or she loves. Huwezi kosa. Unaona? Hata kama ni hiyo 5 minutes is enough. Huwezi, there's no work in Kenya whereby even huwezi pewa break ya 5 minutes.
Even one second.
Unaona? Na hiyo ndio muhimu kabisa, na hiyo ndio tamu kabisa. Unajua ukiwa unaongea na dem kila wakati, hata kuna msemo wa Kiborana, nitasema tu kwa Kiborana, nasema argangu that midagum ya kiteda arga ilanna margan challani ti si kumuona tu, lakini kila siku tu mkiwa mnaongea, hata hiyo kuongea kuongea kila siku inaleta vita ama unaleta kukosana. Unaona watu wakiongea sana.
From man's perspective, si ndio? I think you are representing men. I will also represent ladies.
I'm not only representing men but from even both side. Unaona, kaa wewe ni busy, unaona, wacha tuone kazi ya dem nursing. Unaona kuna memes inatembeanga sana, nasema ukuwe na una date a nurse alafu ambiwe apewe shift ni nini, I don't know. Unaona vile manurse wanakuanga busy, si mostly wanakuanga busy sana, hata huwezi pata time. Lakini huwezi sema the whole day umekosa 5 minutes uweze kumjulia hali, "Hi babe, uko aje? How are you doing? Uko sawa? Mi pia niko kufanya hivi." Genuinely, kama uko kweli uko kufanya hiyo kazi, unamwambia, "Yes, I'm doing this, that and that. Ukipata time tutaongea, but kama sijapata time nitakuwa nimechoka, talala, tutaongea kesho." Itakuwa sawa.
Lakini mtu akianza kukuambia, "Oh, niko busy," hata wewe unaanza kujiuliza, mwenye yeye anafanya place anafanya, si kuna wanaume? Maybe that is the people who are making her busy.
True.
Yes. So hata kama ni dem pia ni yeye ndio anafaa ana make busy. Where there is a true love, lazima utapata time ya huyo mtu.
Yeah.
Huwezi kosa hiyo time.
Yeah, sure. Hakuna mtu anaweza kosa hata kama ni one minute just to say hi, aseme maybe chenye anafanya. If not, just hello, good morning, how are you, have a nice day. Cut the call.
So ina depend na character ya mtu.
So at the end of the day, it's just the option of this person.
So ya jamaa kuflirt na madems na kuongea na wao, kupendana na wao, jamaa itakuwa ngumu sana kucheat on. Kama kwa ukweli anapenda huyu dem, kucheat on si rahisi. Lakini kaa ni dem anapeana attention, unapata anakupigia na kuambia, "Unajua mimi niko party na huyu, uko na nani uko, hata ule rafiki wangu ule jamaa yuko hapo, tunaenda kusoma, tunafanya discussion hapa na pale." Ushakosa huyo. She will go. But for a man si rahisi. A man hiyo loyalty anaiweka vizuri, anaiweka vizuri, lakini dem ni rahisi sana iende yake.
Do you know
Wisdom.
a girl can communicate 100% to her boyfriend and na bado ako kucheat? She can multitask 100%.
You can't know a woman. That is why I say kujua mwanamke si rahisi. A man ni kama tu kuna ile ka story book kadogo, unaweza jua a man, unaweza jua hata kaa ako kucheat, unaweza jua tu ana cheat, ama kama hataki attention yako, ama unaona, utajua tu, lakini kujua dem, nakwambia si rahisi, si rahisi kujua dem.
But
Unaweza pata dem hata anaweza kukuongelesha, anaweza kukupea time. It's not only time you need, anaweza kupea time akuongeleshe, lakini
Akate call apigie mwingine vizuri tu vile amekupigia.
yeah.
But now the point is, if a lady cheats, that means she's not contented with the man she's with. That is definitely. A man, sijarush kwa point yangu, najua bado nitarudi kwa who is loyal and who is not loyal. Nitarudi hapo. But a man can cheat na saa hizo partner wake ako kumpea 100% attention, anapewa chenye anataka yote, all his needs is being met, but he still wants to explore.
Yes, you are on point. I agree with you, but it's not cheating. Si cheating, si ndio?
GuJere, I remember we that there was a discussion about that. But if you have an affair with another girl as a man, because that was the point you are objecting. As a man, if you have an affair with another lady, is that not cheating? It is.
Kwanza unajua Daki, before niende, before niingie kidogo, before niingie kwa who is not loyal and who is not loyal, nilikupea example nikasema dem akimficha jamaa simu she's cheating, but ye akimficha is protecting the relationship ama the marriage.
Yes, he's exploring, but at the end of the day,
Unaona, mi nilisema hivyo. Una get? Mi mara kwanza nilisema akifanya hivyo it's not cheating.
Unajua tumeingia topic whereby I'm supporting girl child, you are supporting boy child. Na hiyo sipo tunafaa kurudi.
Sasa tuseme unajua at the end tunafaa tujue who is cheating and who is not cheating and who is loyal and who is not loyal.
Exactly.
It will not be both of them. Tutasema ni both they are loyal, both men and lady.
I will give my input.
Kama ni loyal pap, tushamaliza hakuna, but lazima answer ikuwe moja. Na hata wewe ungefaa kuagree, si ndio? At the end of the interview tunafaa kuagree ni nani loyal.
Nini ya?
So okay, Tell me your views, tell me your views. For mine watu washajua. So pia watazamaji wale ambao wako wanasikiliza hii conversation, just at the comment section utuambie na uexplain. Tutapost on the screen, tutasoma kwa screen alafu tujue tukimalizia. Tumekaribia kumalizia. Kwa hivyo utueleze who is most loyal, a man or a lady? Who is most loyal, a man or a lady? If it is a man, tell us just briefly utuambie sababu yako ni gani. If it's a lady, tell us ni sababu gani. Just kadogo tu, elaborate your answer and tell us. And mi kwangu nimesema it's a man na sababu mi nishapeana. Wacha tusikilize kutoka Daki pia. Karibu.
Mimi nasema a man can be loyal, a lady can be loyal. So in this case, it's the character of this person that will determine their loyalty. Umenielewa hapo?
So nikuulize mimi nikisema kuna dem ameniambia hivi na hivi, tunakuanga na maishu kidogo, tumeongea mambo, nikuje nimwambie ama nimfiche nisimwambie, nikae tu nayo?
So, Ufiche nini?
Unajua cheating ni fiche venye niko na uhusiano na mtu mwingine, but si ile serious, si ile serious, nakaa tu nayo.
GuJere, what you should understand, as a man, you can have friends who are girls. And as a lady, you can have friends who are boys or men. But where we draw the line is where they share the issue of intimacy, the issue of love. I can share anything with a man, let's say a conversation, we can do a project together, and that doesn't mean I'm cheating on my man. And same case to you. So at the end of the day, what will determine is the character of this person, whether you are a lady, whether you are a man, it's your character. If you have friends who are like opposite gender with yours, it's what you will do with them that will make you a cheater or that will make you a loyal guy or maybe a lady. You see? So at the end of the day, ni character yako ina determine. So I can't say a man is loyal and a lady is not.
So ni character ndio na ina nini, ina determine kama Okay.
Any of them can be loyal. Any of them can be loyal and any of them can be cheaters. It's only their characters that will differentiate.
Okay, sawa sawa. Aha. Wacha tuone feedback ya watu. Let's read this one. Wacha tusome hii. Doyo Abadoyo anasema loyalty is never
Mbona mi sioni chat?
Uone on the screen?
Mm-mm.
Okay, inaonyesha on the screen but okay. Wewe umetoka kwa screen yako. Ehe. Daki, you need to come back cause ushaenda. Ulipotea. Sawa.
Nilijaribu kuangalia chat.
Okay, unaona? Are you seeing anything on the screen?
No.
Let me read for you basi. Inasema utaona tu baadaye.
I think even the viewers hawaoni. Viewers pia I think hawaoni ama ni mimi tu.
Viewers wanaona?
Hebu mwambie mtu mmoja at least aweke kwa chat.
Sawa sawa, itaonekana tu baadaye wataona. Saa hii wacha niwasomee tu. Inasema loyalty is never grey. It is always in black and white. You are either loyal completely or not loyal at all. Huyu ni Doyo Abadoyo amesema hivyo.
Ni nani amesema hivyo? Sema tu jina pia.
Doyo Abadoyo. Mwingine anaitwa The World by Wario anasema is this agenda fight on relationship? Ni kama huyu anaingia tu saa hii. Sawa sawa. Okay, hapa pia ingine nasema loyalty is vital. Vital ama vito.
Vital.
Okay, and paramount in any relationship. Moreover, loyalty can't be a gender issue.
In true love, there is always loyalty. Simply faithfulness in relationship.
Thank you for that.
Mwingine anasema nakubaliana na Gujere 100%. So that means that a man is most loyal than a lady. I don't know ni gani anakubaliana na mimi kwa sababu hiyo ndio point ya mwisho.
Ama mimi.
Point ya mwisho ndio nimesema. Loyalty or love in a relationship is never gender role. It all depends on what intention both of you have for each other. Both men and women can be loyal as long as they have pure intentions. Mwingine amesema, hata comment zingine nitakusomea kwa sababu hii hapa kuna mtu anasema mashallah, I like that courage Kuzo Daki, proud of you. Tume wario.
Thank you. Thank you, thank you, Tume.
Hata naona familia wamejaa hapa. Main Moa pia anasema proud of you sister.
Asante sana.
Matthew Did anasema that party should be there to improve the relationship, not to destroy.
Aha.
So that party inamaanisha yule mtu maybe unaweza kuintroduce your girlfriend to, or maybe mtu ambaye unamuomba akufanye nini? Akusaidie. Do you get?
Nimeelewa.
Does it mean what matters is the reason why we enter into relationship for it long last? Umeelewa?
Hebu rudia.
Does it matter? Does it mean what matters is the reason why we enter into relationship for it to long last?
We must talk about all these comments, by the way.
Okay. Tokuma Youth Group anasema the moment you involve that party in a relationship, you have ruined it.
Huyu anajibu Makdida, I think.
Okay. Abdi Abdul anasema Daki receive greetings from Qatar. Qatar, Qatar, it's been quite long. Abdi Abdul anakusalimia from Qatar.
Oh, asante sana Abdi.
Mwingine pia anasema the love for physical appearance is admiration. You just admire that, but you don't build love on that. So that is about physical appearance, ndio? Aha. In fact, a feeling called love is not there. Love is all about intention, that is pure intentions, commitment that lasts forever in form of patience, foundation on which you build the pure intention on. We, karibu niseme haleluya.
Hallelujah.
Okay. I think ile ingine ni Mheshimiwa Halima Khalif pia amesema I know Dakish is bright girl, very mature and self-made. That is MCA wa ana aspirant wa MCA
Thank you.
Marsabit Central. Okay.
Thank you so much.
Sasa ingine ni wengine watu kujoin join. Wacha tuone mwingine Matthew anasema nini? Man is loyal. Man is loyal cause ladies wana roho nyepesi na hata maintain relationship moja.
His opinion.
So people they are saying wanaona watu walikuwa na nimeona tunaona mingi sana message. So people are seeing messages on the screen. It's only you is not seeing. I don't know, but next time tutaset tu vile hata wewe utaweza kuaccess.
Okay.
Aha. So wengine wanaongea about mambo za faithfulness na intention ya watu kuingia kwa relationship matters a lot.
I think we talked about that hapo mwanzo mwanzo.
Yes.
Yeah.
So can I give this person 1 minute kwa sababu kuna mtu ambaye ana ni request aingie aseme tu one even just 40 second, 40 second. Anaitwa JR. I'm adding him to the screen. Hello? Hello? Hello?
Ameconnect.
Wacha kidogo sauti yake haisikiki, lakini tutajua. Kwa hivyo wale ambao wanatutazama, you can just tell us your what?
Your comment on this. Who is most loyal, a man or a lady? Is it a man or a lady? So with uta describe ama uta elaborate hiyo answer yako, utueleze vizuri who is most loyal. You know the reason as to why I came up with I said who is most loyal, is it a man or a lady? Mi nika support a man, nikasema intention. Me I have not said for all men. If I said mimi nimesema a man, unanielewa Daki?
Kuna vile una break kidogo. I think it's my network.
Nimesema a man.
You said a man is loyal.
A man is loyal and not all men are loyal.
Just be specific. Is it a man? If you said a man can be loyal, then don't specify like not all men.
But percentage tukiangalia ni percentage gani, I give it a bigger percentage to men. Wachana na mambo za intention, wachana na mambo za faithfulness. Loyalty, it's all about cheating, si ndio? If you cheat on me, if you cheat me with another person, hiyo ni disloyalty, si ndio? So that's why nilikuwa nimesema a girl anaweza kuwa na marafiki ya maboys nini hivyo, wakuwe na another intimacy ama relationship na mtu mwingine, but ni rahisi sana mind yake iweze kubadilika na aende na huyo mtu mwingine. But for a boy, for a man, it's not easy.
Okay.
Hawezi achilia huyo wake haraka hivyo.
Let's break this. Let's break this down. Sawa? Men, ukiangalia mwanaume vizuri, they have a lot of weaknesses that they cannot be loyal. And ladies, they have also the same, okay, not equal measure, but to some extent, they have weaknesses that makes them to cheat. So if maybe we can break this down and we talk about like what can make a lady to cheat, what can make a man to cheat, what are the kind of behaviors that they involve in, hiyo inaweza kufanya udraw your line whereby you can say this, maybe this man is loyal, lady can't be loyal, nini. So hapo unaweza tofautisha. But before that, trust me, we can't draw the line. What I believe,
Okay, sawa.
a lady can explore just the same as the man. Kwa sababu let's say there was some notion, I don't like it, but let me just say, ladies are after money. Ladies are after this and after this, as if men cannot be after anything. So a lady can explore to get what she doesn't get from the man she's dating. Na inaweza kuwa positive. Positive perspective could be maybe this man you are dating cannot support your dream. So you are cheating on him to have another man who maybe you can share intimacy, or maybe you can share other stuffs so that he can lift you up, of which it's very bad. I cannot encourage, but that could be a reason for a lady to cheat. To the other percentage, or to the other capacity, there is this issue of family history, the red flags. Women can follow red flags that makes them to cheat to have another man that they know they can get married to. So this red flag imetoka from the character of this man. And same case can happen to the man. Anaona red flags, oh, for the viewers who maybe hawajui red flags ni nini, let me not assume. Red flags ni there are things that makes you know that there is danger ahead.
If you are dating a man and this man possesses a character, let's say siku zingine ajaribu kukuua, that is a very big red flag. Inaweza kuonyesha that you are in danger ukiendelea. And that happens both ends. So just to continue with my point, a man akiona red flag from the lady, anaweza escape. And the escaping, he won't break up with this lady. Of course, maybe because of one reason or the other, he might love the lady, but or maybe he doesn't love her. But this red flag is pushing him to have a lady that he knows maybe at some point hii huku ikiharibikiana anaweza shift. So even the red flags are what, like, we should read those red flags. Like, we cannot just date blindly. Unafaa kufungua macho. Unafaa kujua, is this exactly what you want out of this man? Or maybe at the end of the day, is this exactly what you want? Yes. Let me give you a chance.
Asante sana.
Najua naweza ongea sana.
Asante sana, asante sana. Wacha tuone mwingine pia anaitwa Isha. Isha anasema of course a lady is a loyal. A girl knows her worth as she knows what she loves and why she loves it. So when it comes to love, a man just does it to pass time compared to a lady who make it forever. Okay.
That's my friend.
Fatuma Hadan pia anasema woman is 85% loyal but man is 2% loyal. Okay. Sawa sawa, sawa sawa. JR, JR, are you hearing us? Hello? JR, umeweka mic yako mute ama? Okay. This guy alikuwa anani text sana ni nini? Ameniambia anataka kujoin aseme moja mbili, lakini sijui kama ni network yake ama. Aha, this is an interesting. Nja vitu zingine nitasoma kaa watu waanze kusema huyu jamaa ametoka wapi, kama amesoma primary ama primary. This is an interesting topic that requires more attention because it is disturbing many relationships in our time and era. Tell holistic mental health, we need to discuss more about this. Yes, by the way, haijafikia hapo na I just knew that place imeweza kufika, hatuwezi agree tuseme amani za, let me give you a time tumalizie.
Can I talk about?
Hatuwezi sema ama hatuwezi agree who is loyal and who is not loyal. But the topic of today is who is most loyal than the other person. But it depends on the things that we have talked about. The things about mambo za intention, unaingia relationship by what intention, and also mambo za faithfulness, unaona, and also all those things yenye tumeweza kuongelelea, siwezi nikataja yote. Mwingine anasema I support Gujere at a point he said women can cheat without being known. Theory of multiple intelligence says ladies can multitask and men cannot. Wow! Wow, wisdom. That's a wisdom. That's a wisdom.
Hebu rudia hiyo comment, soma tena.
Anasema I support Gujere at a point he said women can cheat without being known. Theory of multiple intelligence says ladies can multitask and men cannot.
Yeah, I agree with that person.
So lakini aki odugaduban, tukiongea tu kweli, percentage kubwa inaenda kwa men.
I know I will draw the line. Najua watu wengi hawatapenda, but at the end of the day, I must draw the line and I must say who is most loyal than the other.
Yeah, but do you agree that that part of a man?
Hmm?
Una agree ya kwamba sisi men We are most loyal than you ladies.
No.
You don't agree?
Yeah.
Thank you. You wanted to say something?
I wanted to talk about the issue of relationship causing mental issues.
Okay.
But we can first finish with the comments and the tuende hapo.
Ya comment kuna mtu ana sijui kama kuna mtu ambaye ako na maswali. Wa. Yeah, mi sikuwa nimeweza kusoma ma comments yote, but thank you. Kuna watu wengi wako hapa wanatusalimia, wengine wanasema wamejoin, they have enjoyed the conversation. Thank you all. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. But concerning our topic today, if you have any question to me or to Daki, you can just ask us. Utaweza kutuuliza ni swali gani unataka kuuliza na uweze kujibu headline yetu ya leo pia, who is most loyal, a man or a lady? Pia unaweza kutueleza your point of view. But I think tutamalizia hapa kwa sababu tumeenda masaa 1 na dakika 15, and that is enough for today. You can just finish for us with the nini word ya mwisho, alafu we'll call it a night.
Okay. So, and this is where I will draw the line. Hata kama nitakuguza, I apologize. Early apologies. So, ukiangalia most of the houses, okay, let me not, acha nisiguzie marriage. Ukiangalia most of the relationships, people cheat for a reason. If you are a man and you are cheating, you might have a reason. But for a man, your reason is 10%. Your reason for cheating. Like the genuine reason is 10%. Because you are in this for exploration, you want to do this and that. But for a lady to cheat, she's in there for a genuine reason, which is 90%. So I can say confidently, a lady is more loyal than a man without any fear of contradiction. So my genuine advices to the people who are in relationships, just be easy on yourself. Be easy on yourself, because if you are easy on yourself, you can be easy on someone else. And if you know yourself, you understand yourself, you can also understand someone else. And if you can deal with your own weaknesses, if you can mend your own broken heart. There are some people like, umetoka kwa hii relationship, haujakuwa na time yako, haujakuwa na time ya kudiscover anything else, haujakuwa na time ya kujifunza previous relationship ilikuwa na nini, what can I correct on this, what can I go ahead to maybe to the next relationship. You can just jump from this you are in, after a day you are in another relationship, which means you are not easy on yourself. You haven't understood yourself, because kama kweli unajijua haungejirush, na kama kweli umejijua vizuri haungerush mtu mwingine. And of course, as human beings, we can make mistakes, and if you know you've made mistakes in a relationship, it's a high time for you to apologize. If you can apologize, apologies, one of the biggest advantage of apologies, unajirelieve wewe pia. Hata kama hujakosea huyu mtu, but maybe what you have said can make this person perceive that you've really messed up. You can apologize and lift your own burden, not because umekosea huyu mtu, but because you need to secure and you need to make yourself a better person. So I wish all the best to the people who are dating, and I can tell them that they can date for a purpose, they can date to save a life in a way that There are a lot of suicide activities going on. Unacheat mtu, mtu hawezi handle their emotional intelligence yao iko chini sana, so they cannot handle themselves, they end up wanajihang, maybe wanaweza kunywa sumu wajiue. So at the end of the day, if you are also dating, unafaa uangalie at the end of the day, what are you doing? What is the end goal of this? And if you are not in there to ease someone's life or maybe to make this person's life better, just move out in a very peaceful way. So without being more into the advices, let me just hand it over to GuJere.
Okay, thank you. Thank you so much, Daki.
You're welcome.
I'm so amazed with your wisdom. I know those people who don't know you, they think that you are already married or already someone mwenye ambaye yani ako na experience in this thing. Ulikuwa unasema, "Ah, I'm not, si kwa sababu niko perfect ama si kwa sababu niko kwa hizi vitu ndio nawapea advice," lakini it's not because of that, but the wisdom. Thank you for that. Thank you for the wisdom. Thank you for sharing with us that wisdom. But there's the last point ambao umesema, you said that a man, a lady can cheat on that person for a reason, and that is a 90% reason. But for a man, you gave that person a lower percentage, which is 10%. For that one, you can take it to the bank. I will not agree with you. Sitaweza kuagree na wewe. But it all depend on this. Kama mi nimepata dem yangu maybe I know, unajua kama mtu amecheat on you, kuna mtu alikuwa anasema kwamba hivi even your boy ama dem yako kuna mtu mwingine, kuna vile tu ka feelings iko ndani yako, uta feel there's something wrong vile ama una converse vile hata mnaongea vile unaongeanga mbeleni na vile unaongea saa hii, hata kwa conversation utaona kwa ile attention yeye anakupeanga pia unaona kaa huyu mtu surely ama kwa ukweli huyu mtu ana cheat on we, ana kucheat ama akucheat, unaweza jua. Na boy akiona wewe, akiona tu wewe umpei time nini attention, atapeana attention yake kwa mtu mwingine, atasema hawezi kukuacha maybe, lakini ata cheat on you. But first of all, ukiingia kwa relationship, kama you want to be in that relationship for a fun, maybe unaweza, unajua mtu mwingine hata anaogopa kuambia mwingine I'm in this relationship for a fun, kwa sababu anajua anaweza achwa, anaweza jua mtu mwingine ako serious. Kama mtu mwingine ako serious and you are not serious, please tu achane na hiyo mtu, just leave that person,
And sometimes
look for someone mwenye anahitaji fun, you have fun together. Na huyo mtu badala ya kumwestia a week, a month or a year of that person, ni afadhali heri mwachilie aende atafute mtu ambaye ako serious na mwenye ana vibe na yeye. That is what I can say, but thank you everyone for joining. Na kama maybe umeikujia hii conversation katikati, this video will play on my YouTube channel GuJere Media, itacheza na kwa sababu wale ambao baadaye, na utaona watu wengi ndio taenda kuview 1 hour like 30 minutes ni hard sana mtu kuview, lakini I know how I will do it. Nitaweza kuikatakata then utajua ni nini. Kwanza kwa mara ya kwanza kuna vitu tumezungumzia hapo katikati, pia kuna kitu tumezungumzia mwisho, pia kuna kitu tumemalizia. So utapata hii conversation baadaye hata tukimaliza hii live. Asanteni sana kwa wale ambao wameweza kunipea support na mmeweza kumpea Daki support, kwa sababu nimeona familia wamejaa hapa ndani na marafiki yake wanampea salamu kutoka Qatar, kutoka India, Mumbai.
Nawapenda sana, nawapenda sana.
Naona watu from UK, from what? Watu wamejaa huku sana, lakini we really thank God for this. Asanteni sana. Daki pia, I'm so grateful for giving me that time. And najua mtu amejifunza kitu. We have spoken to one or two people.
Yeah,
Moja maybe ukienda against this nio tu, watu wanatuambia nini hii kitu, acha tujienjoy as time yenye tuko nayo.
sure.
Ni sawa pia, there's no reason, but kama umesaidika, utaenda kufanya ile vile ambavyo inahitajika. Thank you so much, na kama huja subscribe to my YouTube channel, please remember to subscribe. Sihitaji, hatutaji sadaka, lakini ile ukiguza hiyo button usubscribe, ulike, share and comment, hiyo ndio itanilisha, hiyo ndio itanipea ka juice baadaye. Unajua nikiongea sana nahitaji ka juice, ka soda, hiyo ndio itanipea soda. So subscribe, like, share and comment, na hivyo ndivyo tutaenda kusaidiana. Na asanteni sana, asanteni sana. I'm out. Thank you so much.
Thank you so much to everyone who has been with us. And thank you, Gujere.